Mabibi na mabwana, katika kosa kubwa tunalolifanya sisi Watanzania na si Watanzania tu, wa Afrika kwa ujumla, ni tunataka tuendelee kwenda kwenye uchumi wa viwanda, tunataka kushindana kwenye soko la uchumi wa viwanda, lakini tunamdharau fundi. Yaani tunaamini watu wakishasoma sayansi na wakisoma hisabati basi ndio tutakwenda kwenye uchumi wa viwanda, jambo ambalo sio kweli. Kwa mfano ukisoma Dira ya 2025 inasema ili tuende kwenye uchumi wa viwanda tunatakiwa tuongeze bidii kwenye somo la sayansi na hisabati. Hawataji somo la ufundi. Kitu gani kinachotengenezwa maabara? Je, ni gari? Je, ni trekta? Je, ni mota? Je, ni simu? Ni TV? Vitu vyote vinatengenezwa na fundi, lakini tunatengeneza sera ya kusema tuongeze bidii kwenye sayansi na hisabati, hatutaji fundi. Watanzania wengi wanafikiri kwamba fundi ni kilaza, kwamba fundi hana solution, mwenye solution ni mwanasayansi. Bahati nzuri mimi nimesoma shule ya ufundi, ndio nikaenda chuo cha ufundi nikasoma uhandisi, lakini nilipata shida sana kuingia chuo kikuu kwa sababu waliniambia sina sifa, ilibidi nifanye mtihani. Yaani kuna sera za kukandamiza ufundi, lakini tunataka tuendelee. Tutaendeleaje? Huwezi kuendelea bila kuwa na ufundi. Kitabu changu hiki kimeandikwa Technologies at the Arts. Nimeelezea, nimenukuu mahali ambapo imeandikwa kwamba asilimia 40 ya wanasayansi wote wa Afrika wako kwenye nchi zilizoendelea, OECD countries, wako Japani, wako Ujerumani, wako Ufaransa, wako Marekani, wako kwenye nchi zilizoendelea. Kwa nini? Hizi nchi za Afrika hazijatengeneza utaratibu wa kuwatumia wanasayansi, na ili uweze kumtumia mwanasayansi unamhitaji fundi ambaye wewe unafikiri kwamba ni kilaza. Unaona, hata kama unafanya utafiti kwenye maabara na nini, matokeo ya utafiti wako yanatakiwa yapelekwe kwa fundi. Ukisoma Dira ya 2025 ambayo inasema kwamba tunataka tuipeleke Tanzania kwenye uchumi wa viwanda, kwenye hii dira wanasema kwamba ili tuende kwenye uchumi wa viwanda tuongeze bidii kwenye somo la sayansi na hisabati. Hajataja ufundi. Kwa ukiangalia eti elimu ya Tanzania imedharau ufundi, lakini inafikiri kwamba hisabati na sayansi ndio itatupeleka kwenye viwanda. Teknolojia nyingi utakazoziangalia hazitengenezwi kwenye viwanda. Hata hizi chanjo unazoziona, si unaona mashine zina, baada ya watu kufanya utafiti na nini, kuna mashine zile zinatembeza chupa, zile chupa zinakwenda zinajazwa zile vaccine zinafunikwa na mashine zimetengenezwa na fundi. Kwa hiyo huwezi kwenda kwenye uchumi wa viwanda bila ya fundi. Ukiangalia sana maprofesa wetu wanapandishwa kwa kuandika papers kwenye majarida ya kisayansi, sayansi, sayansi, kwa tunazunguka hapa hapa. Wahandisi ukikutana mara nyingi tunafanya paper presentation, ni sayansi, lakini hatuna muda kukaa na kutengeneza ufundi au teknolojia, kuchanga mawazo. Unaona, wazungu wamedevelop teknolojia zao kwa kuchanga mawazo kwamba hiki mfanye hivyo, hapa unganisha waya huu, hebu tujaribu, hapana, hebu tufanye hivi. Kwa hiyo wanapata teknolojia. Ndio kitu alichofanya Thomas Edison, alijenga technological center. Alikuwa ni technological broker, aliajiri watu wakawa wanachanga mawazo juu ya ufundi. No technician, no technology. Kwa hiyo Afrika itazunguka hapa hapa. Angalia nchi za Asia kama China, Japani, zote zimetumia matechnician kuendeleza teknolojia zao. Ujerumani, unaona, Marekani na kadhalika. Lakini mfumo wetu sisi unathamini mtu mmoja mwanasayansi, alafu inamdharau technician. Angalia maneno technology, technician. Kwa nini yanafanana haya maneno? Kwa sababu kuna uhusiano. Angalia neno scientist na technician, hayana uhusiano wote. Kwa hiyo tuwekeze kwenye pande zote mbili, vingine tutakuwa tunazunguka. Ni kama unapiga kasia moja tu sayansi, sayansi, unazunguka. Unatakiwa uona sayansi, ufundi, sayansi, ufundi. Wapendwa wasikilizaji wangu, mnasemaje haya ninayosema? Sayansi, teknolojia bila matendo imekufa. Nionyeshe teknolojia bila matendo, nitakuonyesha teknolojia pamoja na matendo. Asanteni kwa kunisikiliza.